Mikunde hoye! Wanafunzi hoye! Morogoro hoye! Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Kabudi, nimefurahi sana. Mheshimiwa DC, nashukuru sana. Mheshimiwa na all the officials na protocol high table of the Kilosa, nimefurahi sana. Mimi balozi wa Uturuki nchini Tanzania, jina langu Dr. Mehmet. Ninajifunza Kiswahili yani kidogo kidogo, lakini najifunza. Najua na elimu na lugati na muhimu sana. Tunajua maji safi ni muhimu sana. Tunajua elimu na muhimu sana. Kwa nini kisima cha maji hipo ni shule? When people give donations for the kisima maji, for the water wells, we especially choose schools. Because we know that how much it is important the vijana, how much it is important the education sector, sector ya elimu. We believe that Tanzania is a rich country with resources, but most important resource is the vijana. That's why the school and education is very important thing for all of us also. Nashukuru sana tu taasisi ya Rehema. Ni Rehema is the Turkish organization who organized for this one. And nashukuru sana to EGG for organizing and then assisting and partnership for today. And of course, Mheshimiwa Wazir, he is from Kilosa, and with his presence we are very pleased. Nashukuru sana Mheshimiwa tena. Of course, without the DC, their leadership is important, and most important is the Mama Samia's leadership. Mama Samia hoye! Mnalala? Sawa, Mama Samia hoye! Reis Recep Tayyip Erdoğan hoye! Tanzania hoye! Türkiye hoye! Asante sana. Bado miaka 3 mimi nusu Tanzania, lakini mimi Muhehe. Napenda Iringa, napenda Hehe. Kwa nini Chief Mkwawa? Unajua Chief Mkwawa? Nani? Sawa, Chief Mkwawa ni muhimu sana katika tarihi Tanzania. Sababu Chief Mkwawa mimi Muhehe. Lakini tunapenda kila Tanzania. Tanzania na nzuri sana, Tanzania na safi sana. Inshallah, in the future of Tanzania, with all this vijana, with all this mwalimu, mwalimu hoye, mwalimu hoye, wanafunzi, mwalimu hoye, mwalimu muhimu sana. Inshallah, we will see a better and more developed Tanzania. Nashukuru sana for today this organization. Hope to see you again. You know, Kilosa is also muhimu sana because of the SGR. There was a big camp for the company of Uturuki katika Kilosa. I've been here before to the Kilosa camp, and with this SGR, we came here very easy. Only in 2 hours from Dar es Salaam, safely, quickly, and we really comfortably we came here. And in the same day we were able to go back to Dar es Salaam. That's why na Rais mstaafu Magufuli na rais yetu, rais wetu Mama Samia, they follow the SGR. That's why we are also very happy. Tunafurahi sana na SGR hoye. This is very important project for the future of Tanzania, we believe, because transportation and the cargo and easy to go is very easy. Inshallah tunaomba tutaonana tena. Naomba. Naomba. Inshallah, inshallah. Nashukuru sana, asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.